Alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila na rehema zake ambaye ametujalia na kutuwezesha kukutana tena ndani ya msikiti huu wa Madina katika harakati zetu zile za kila wiki za maendeleo ya Uislamu ndani ya mji wetu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atudumishe katika kazi hii, kwa sababu hatuna sababu ya kurejea sana yale ya mara kwa mara tunayoambiana kwenye kazi hii. Lakini kwenye siasa tulikuwaga tuna msemo tunasema, wali wa kushiba unaonekana kwenye sahani. Yaani ukiuona tunajua huna shiba au si shiba. Kwa maendeleo yetu katika kata yetu au mtaa wetu wa Mufti Issa bin Shaaban Simba yanaonekana kwa muda mfupi huu maendeleo yake yanaonekana, hata asiyekuwa na macho anaweza kuona. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuongezee vipato na riziki zetu ili nguvu ya maendeleo katika mtaa wetu iwe kubwa, kwa sababu itatusaidia kuacha alama baada yetu. Ndugu zangu, leo ni tarehe 18 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa lugha rahisi ni kwamba Ramadhani imeondoka, Ramadhani imekwisha. Wiki nyingine tukikutana zinakuwa zimebaki siku 4 au 5. Utaona kabisa jinsi ambavyo siku zinakimbia. Ni juzi tulikuwa tumeingia kwenye Ramadhani, lakini wakati tunaingia kwenye Ramadhani hiyo, kumbukumbu pia za Ramadhani iliyopita zilikuwa hazijafutika katika vichwa vyetu, na ndiyo dalili za kiyama. Sema hakitosimama kiyama mpaka muda usogee. Mwaka unakuwa kama mwezi, mwezi unakuwa kama wiki, wiki inakuwa kama siku, na siku inakuwa kama saa, saa inakuwa kama vile mlipuko tu wa moto pup. Ni dalili ya kiyama. Muhimu tupitie hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Mtume akipanda daraja ya mimbar, mimbar yake ilikuwa na daraja tatu, yani ngazi tatu. Sasa alipokanyaga ngazi ya kwanza faqala amin, akasema amin. Alipokanyaga ngazi ya pili akasema amin. Alipokanyaga ngazi ya tatu akasema amin. Alipomaliza hutuba yake, masahaba wakajua, wakaona kwamba hili ni jambo jipya. Na mara nyingi lilipokuwa likijitokeza jambo ambalo hawalifahamu kwa Mtume, wanahitaji kujua. Kwa hiyo wakamfata Mtume na kumwambia, ya Rasulullah, laqad sami'na minka al-yawm shay'an ma kunna nasma'uhu. Anasema, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, leo tumesikia kitu kutoka kwako, kitu ambacho hatukuwahi kusikia kabla. Mtume akamwambia, ni kweli. Nilipokanyaga daraja ya kwanza ya mimbar, alikuja Jibril alayhi salam. Alipokuja Jibril akasema, ya Muhammad, ba'uda man adraka Ramadhana falam yughfar lahu. Katika riwaya nyingine anasema, raghima anfu man adraka Ramadhana falam yughfar lahu.
Sallu ala nabii.
Anasema Jibril ananiambia, ba'uda bimaana halaka, ameangamia, amepata hasara kubwa sana mtu ambaye ameidiriki Ramadhani akafunga siku 29 au 30, lakini hakusamehewa dhambi zake. Sema huyo amepata hasara kubwa sana. Wako watu ndani ya Ramadhani hii huwa kilo zao zinapungua. Kama alifunga na kilo 60, pengine zimebaki 57. Sasa unapunguza kilo za mwili, lakini bahati mbaya kilo za madhambi yako hazikupungua. Tuliingia na madhambi, sasa tupunguze kilo, lakini sio lengo. Lengo ni kuhakikisha tunasamehewa madhambi yetu, mizigo tuliyokuwa nayo kabla ya Ramadhani. Baada ya Ramadhani tuanze upya kama vile tumezaliwa kutoka katika matumbo ya mama zetu.
Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie, sawa, tusamehewe makosa, kwa sababu Mtume aliposema maneno haya Jibril kwamba amepata hasara kubwa ambaye Ramadhani imemkuta na hakusamehewa dhambi, ndio Mtume akasema amin. Yaani kama vile na iwe hivyo, na kama ni dua basi Mwenyezi Mungu aipokee. Yaani hata Mtume anakubaliana na maneno ya Jibril kwamba upate hasara, uwe umeangamia kama umebahatika kuipata Ramadhani halafu na hukusamehewa, kwa sababu ni fursa adhimu, ni fursatun dhahabia, ni fursa ya dhahabu kama imekukuta halafu ukaipoteza fursa hiyo. Huyo wa kwanza. Wa pili, katika ile amin amin ya pili, Mtume anasema, Jibril anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama, bauda man dhukirta indahu falam yusalli alayhi,
Allahumma salli wa sallim alayhi.
ameangamia, amepata hasara kubwa yule ambaye umetajwa mbele yake na hakukutakia rehema. Man salla alayya salatan wahida sallallahu alayhi biha ashara, kwamba anapotajwa Mtume sallallahu alaihi wasallam jina lake mbele yako halafu ukakaa kimya, kwa sababu jina lake Muhammad si sawa na jina letu.
Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam.
Juzi nilikuwa namsikia shekhe mmoja Mahasin TV. Mahasin TV ni TV ya Mwanza ya Kiislamu. Sasa anazungumzia ile baada ya magharibi darasa lake kuhusu masala ya saumu, akakosoa kauli inayosema ile kwamba Muhammadu basharun la kalbashar, Muhammad ni binadamu, ni mtu kama mimi na wewe, lakini si kama mimi na wewe. Anaikosoa kauli hii kwa kutumia aya ya Mwenyezi Mungu inayosema qul ana basharun mithlukum yuha ilayya man kana yarju liqa'a rabbih man kana yarju liqa'a man kana yu'min billahi wal yawmil akhir
Yarju liqaa rabbih. Anasema man kana yarju liqaa Allah falyamal amala salih.
innama ana basharun mithlukum yuha ilayya wa innama ilahukum ilahun wahidu faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wala yushrik bi'ibadati rabbih ahada. Kwamba Mtume anaambiwa na Mwenyezi Mungu, sema mimi Muhammadi basharun mithlukum, ni mtu kama nyinyi. Sahihi, kwa maana ya kibiolojia Mtume ni kama sisi, ni binadamu kama sisi, na mahitaji yake ya mwili hayatofautiani na binadamu mwingine. Anahitaji kula na baada ya kula anahitaji kwenda msalani. Sahihi kabisa. Lakini tunaposema la kalbashar, si kama binadamu mwingine. Anas bin Malik anasema khadimtu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam 10 sinin fama qala li uffin qattun, kwamba Anas alikuwa mtumishi wa Mtume miaka 10, amemsaidia majukumu yake ya nyumbani. Hata siku moja Mtume hakuwahi kulalamika kwa neno fupi kama vile tu kuna kazi amefanya imemkera Mtume, haikutokea. Sio lengo. Lengo ni ile anasema sijanusa harufu nzuri inayonukia kuliko jasho la Mtume.
Allahumma salli wa sallim.
Ni hadithi sahihi na Bukhari ameiweka. Sasa tunaposema ni mbasharun laka albashar, wewe jasho lako linanukia? Jasho lako linanukia? Ya katika maji wiki tunakimbiana. Kwa hiyo ni Muhammad basharun laka albashar, jina lake si kama jina lako. Anapotajwa mbele yako, basi wewe unatakiwa umtakie rehma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumtakia rehma Mtume kwa kusema Allahumma salli alayhi au Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallallahu ala sayyidina Muhammad, Mwenyezi Mungu anamrejeshea roho na yeye anakutakia rehma. Na ukimtakia rehma mara moja, naye Allah subhanahu wa ta'ala anakutakia rehma. Unasamehewa dhambi 10, unaandikiwa mema 10, unapandishwa daraja 10. Sasa ni hasara kubwa, ni hasara kubwa kama litatajwa jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele yako halafu ukanyamaza kimya bila kumtakia rehema.
Sallallahu alayhi wasallam.
La tatu hapa Mtume akasema amin. Baada ya kuambiwa hivi na Jibril akasema na iwe hivyo, iwe ni hasara na maangamio kwa mtu huyo. Kisha Mtume akawaambia masahaba maneno ya Jibril alayhi salam. Jibril akamwambia Akamwambia, bauda au raghima anfu man adraka abawaihi lkibara au ahadahuma falam yudkhilahu ljanna. Nasema ameangamia, amepata hasara kubwa yule ambaye alipata bahati ya wazazi wake wote wawili kuzeeka, yani wamezeeka mbele yake, wamekuwa wazee, anawaona, sio? Au mmoja wao, pengine baba au mama, na mara nyingi mama, kwa sababu shida tulionayo ndio mazoea yetu, ndio mazoea yetu. Mwanaume anataka amuoe mwanamke anayemzidi miaka 10, 15, si ndivyo? Ndio mazoea. Ehe. Kwa hiyo kama mtapewa wote miaka 50 kila mmoja, si ndivyo? Na wewe ulimzidi mwanamke miaka 10, ikifika 50 yako unatangulia, yeye ana 40, atakufuata baada ya miaka 10. Kama wote mtakuwa mmepewa miaka